Kuna vitu muhimu vya kuvifahamu kwenye memory card yako. Sasa mambo muhimu ya kuyaangalia kwenye memory card. Kuna kipengele cha kwanza hiki hapa huwa kinaitwa reading speed. Reading speed utaikuta iko hapa. Na reading speed huwa inapimwa kwa MB kwa sekunde, kwamba je, hii reading speed kwa sekunde moja inasoma ngapi? Hii ya chini read speed inasoma 300 MB per second. Hii reading speed yake inaonekana inasomeka ni mia ngapi? 280 MB per second. Hii reading speed maana yake ni nini? Hii reading speed huwa ni kasi ambayo data iliyopo kwenye memory card inaweza kusomwa kutoka kwenye memory card kwenda kwenye kifaa kingine kama vile kamera na kompyuta, kwamba ndani ya sekunde moja information kiasi gani ambazo zinaweza kupitishwa kwenye sekunde moja. Kama ushai kuona, ushai kupiga picha alafu picha ikawa inachelewa kutokea. Sasa ukipiga picha mpaka kuja kuonekana ile picha inachukua muda. Kwa nini? Reading speed yake ni ndogo. Kwa mfano umeshoot video, ili ile video uweze kuireview, video ile inakuwa inasomwa kwenye sekunde moja. Video ili iweze kutembea, kuna information pale zinatembea kwa sekunde moja, kutoka sasa kwenye memory card kwenda kwenye skrini ya kamera. Kwa sasa zile information ambazo zinatoka huku kwenda kwenye kioo, kwenye sekunde moja hii inapitisha MB 280. Tafsiri yake ni kwamba kwa kadiri ambavyo reading speed inapanda ndo unavyoweza kureview video yako kwa urahisi. Ikitokea hii hapa reading speed imeshuka chini au ni ndogo, maana yake video itakuwa inaenda na stuck. Reading speed ni kasi ya kusoma data kutoka kwenye kadi kwenda kwenye kifaa kingine kama vile laptop, simu na nini. Sasa hii hapa kama una preview video inaenda ina stuck stuck, maana yake hii reading speed yake iko chini. Tuko sawa sawa? Sasa hii writing speed ni kasi ya kuandika information kwenye memory card, kwamba ile unapiga picha ule mwanga ile pa ule mwanga unachukuliwa unafanyiwa mchakato kwenye sensor na processor inaiprocess ule mwanga inaubadilisha kuwa umeme, na ule umeme unabadilishwa kuwa picha. Sasa hiyo information sasa inakuja kuandikwa kwenye memory card ndani ya sekunde moja. Uwezo wake hii ina uwezo wa kuandika megabyte 150 ndani ya sekunde moja kwenye memory card yako. Sasa hii ndio inatokea kwamba unapopiga picha ile mara moja pap, pale pale picha unaweza kuiona na inakuwepo tayari muda huo huo kwenye memory card, kwamba ukichomoa tu memory card kwenye kamera ukaweka kwenye kompyuta ile picha unaiona. Lakini inaweza kutokea ukapiga picha halafu picha ikachelewa, ukaona kwenye kamera pale imekuandikia image processing. Maana yake uwezo imezidiwa, memory card uwezo wa kuandika ile data inahitaji uipe muda ili iweze kuchakata sasa ile picha iweze kuingia. Hii writing speed na reading speed hizi zinakusaidia kwenye kusoma na kuandika picha yako. Unaona, kwa mfano kama reading speed unapokuwa unaisoma ile picha kuiweka kwenye kompyuta, vile vile hii speed ndio inayosaidia uweze kukopi picha zako kwa haraka kiasi gani, kwamba katika sekunde moja reading speed kama ni 280, maana yake una uwezo wa kuhamisha hizi information kwenda kwenye kifaa kingine kwa spidi ya sekunde moja zihamishwe megabyte 280. Kwa hiyo katika memory card vitu vya kuviangalia vya muhimu, uwezo wa kusoma kadi na kuandika ukoje. Hata kwenye price huwa inaamuliwa kulingana na nini? Na hivi vitu.